Nasema kwa msimu uliopita kwa kitu alichokionyesha Kennedy Musonda, nimeshangaa Yanga kwa nini mpaka leo anaye. Kama mimi ningekuwa moja ya kiongozi wa Yanga, Musonda alikuwa wa kwanza kuondoka, kwa sababu hakuna alichokiadi kwenye klabu ya Yanga kabisa. Abaki Clement Mzize, abaki Dube, abaki Baleke, lakini Gwede na huyu Musonda waondoke, waache nafasi, kwa sababu type ya uchezaji wa Musonda kwa Yanga ya sasa hivi ilivyojengwa, anakosa sana nafasi, ajionyeshe anakaa position gani, namba 9 kama winga, yani haeleweki Musonda. Kiukweli naona kabisa kama Yanga wanataka kuweka stable ya ushambuliaji kusio na mvurugano, Musonda wamwache, waachane naye kabisa Musonda.
Wachane naye.
Musonda kwa sasa hivi kwa zewe anavyocheza astahili kuwepo Yanga.
Lakini wao wanasema kwamba ni mchezaji wa mechi kubwa kubwa. Ukiangalia aina ya mechi ambazo amecheza, anang'aa, anaonekana kuanzia dabi, mechi za kimataifa ambazo alicheza na Fisto, Kalala Mayele, mechi ya mwisho ya Mamelodi Sundowns anatoa assist la goli la Aziz Ki ambayo likataliwa. Ilikuwa ni impact ya Musonda.
Kwenye mechi 30 na kitu ukaonesha thamani yako kwenye mechi tatu, maana yake timu yako umeshaikosesha ubingwa. Una mechi 30 na kitu, umeperform vizuri mechi tatu, timu yako ushaikosesha ubingwa. Anahitajika mchezaji mwenye consistency, sio game hii nipo vizuri, game hii niko ovyo. Hapana, mchezaji kama huyo anahitajiki klabu ya Yanga. Timu kubwa inahitaji wachezaji wenye consistency. Musonda tunatarajia akikutana na Ruvu Shooting akiwashe vile same, sio leo akamia game kwa sababu tuna game ya Mamelodi Sundowns nikifunga goli hapa nitaonekana, afu game zingine ziuoneshe. Sasa unaikosa ubingwa timu yako. Ndio alichokifanya Musonda msimu ulioisha. Mechi ambazo kaonesha kujipambanua kama akikutana na Simba na Yanga na hiyo kidogo na hata Mamelodi yenyewe kucheza vizuri. Umeona? Sasa ukimpata mchezaji ambaye anakamia game mbili kwenye game 30 na kitu, huyo sio mchezaji anayestahili kubaki kwenye timu kama Yanga au Simba. Kwa maana namuona kabisa Musonda kama vipi wangemwachia Musonda aondoke na Gwede, alafu na wao watatu wagombanie namba. Nani huyu hapa Baleke, Dube na mwenzake Clement Mzize. Lakini kama watamwacha Musonda, wataongeza tu safu ya ushambuliaji kwa wengi ambao zingine hazina impact yote.
Clatous Chota Chama, tumalizie. Amejiunga na Young Africans tayari. Ni kitu gani ambacho unaenda kukiona na kikiongeza mbali ya kuwa na kwenda kufanya replacement ya baadhi ya wachezaji? Kitu gani cha pekee ambacho anacho ambacho hakuna mchezaji Young Africans anacho pale kwenye kikosi?
Kitu ambacho Chama atakiongeza, unajua Yanga inashinda. Yanga anashinda vizuri msimu uliopita, lakini Yanga ilikuwa stability ya kikosi kwamba sasa hivi tupumzike, sasa hivi tushambulie, ilikuwa inakosa. Pacome muda wote ana uchu wa kushambulia, Aziz Ki muda wote ana uchu wa kushambulia. Yule mchezaji ambaye ana decide sasa hivi jamani tutulie, sasa hivi tushapata goli, tutulie ni kwanza, tupige pasi, yule alikuwa anakosekana. Uingiaji wa Chama kwenye kikosi, sasa hivi tunaona utulivu mkubwa kwenye kikosi cha Yanga, tofauti na msimu uliopita. Yanga alikuwa anashinda lakini utulivu alikuwa hana. Ila hiki kitu washabiki na watu wengine hawakioni. Yanga alikuwa na score, alikuwa anafunga, lakini utulivu wa timu yake hakuna. Na ndio maana nani Engineer Hersi alijua ili, kwa sababu mtu wa mpira yule alijua tunashinda lakini utulivu wa kikosi hatuna. Lazima tupate mtu mwenye utulivu. Na nani? Chama ni mtu sahihi. Ana uwezo. Jamani, tuwashambulia sasa sawa. Sasa hivi tuwachezea mpira sawa. Chama mzuri kwa kuchezea mpira, kwenye kutuliza mashambulizi, tukiwa tuwashambulia tufanyaje? Tukiwa tuwashambulia tufanyaje? Chama ndio vitu ambavyo wana decide. Hata Simba alikuwa anafanya hivyo, na ndio maana Simba walikuwa wanasema Simba ya Chama. Kwa nini? Chama ndio alikuwa anaamua tunafanyaje. Tushambulie, tuwashambulia. Sasa hivi tucheze mpira tuchezea. Sasa Yanga walikuwa wanakosa mtu kama huyo. Na kutokana na watu wa Yanga, watu wa mpira wamelijua hilo jambo, na ndio maana wamemchukua Chama. Kwa maana hiyo namuona Chama akienda kuongeza stability ya timu, akienda kuongeza utulivu zaidi kwenye klabu ya Yanga.
Bana, hebu tufahamishe kidogo. Pamoja na klabu ya Simba kufanya maingizo mengi makubwa, wachezaji wengi wapya, ubovu wa Simba huwa haonekani kunako ligi Champions League. Maana yake waga wengi wanaona kwenye ligi kuu, lakini Champions League inaingia ikiwa kama timu inayoogopeka. Msimu huu unaionaje ikifanya vipi katika kombe la shirikisho barani Afrika?
Simba kama Madrid tu. Madrid unaweza ukakuta msimu mzima kwenye kule Spain akawa labda nafasi ya 3, ya 4, lakini akija kwenye klabu bingwa anakuwa mtu mwingine kabisa. Ndio Simba. Unajua klabu bingwa ina wenyewe. Klabu bingwa ukiacha kucheza uwanjani kuna mambo mengi sana yanafanyika ambayo hayo Simba ameshajifunza miaka mingi nyuma. Kwa maana Simba ana experience kubwa na chezaji hizi game zangu.
Na ndio maana Simba unaweza ukamuona mbovu kwenye ligi, lakini kwenye klabu bingwa akatoboa. Watu wafikiria kwamba ukiwa na kikosi kizuri ushamaliza. Hakuna hivyo. Kuna vitu vingi kabisa. Tunaona Waarabu kule, ikenda timu ya kutoka huku inapofanywa figisu nyingi, inafanywa hivyo hivi. Al Ahly tunajua mbabe wa hii nani ya klabu bingwa, lakini nenda timu pinzani utaona mambo anayokufanyia. Kwa maana klabu bingwa ina mambo mengi ukiacha kucheza uwanjani. Iko Simba kashayajua, anajua na yahendo vipi na yafanya vipi. Na maana Simba ukimwona kwenye klabu bingwa na tofauti na wa ligi kuu. Kwa maana hiyo Simba kwenye masuala ya klabu bingwa ni mtu mwingine kabisa.
Kwa hiyo kwa upande wa kombe la shirikisho ambapo Simba inashiriki msimu unaokuja, wana Simba wawe na matarajio ya aina kiasi gani?
Naona anaenda kuwaonea sana. Anaenda kuwaonea sana Simba.
Pamoja na upya wa
Pamoja na hapo ndio nazungumzia sasa nje ya uwanja sasa. Kwa experience aliyokuwa nao viongozi wa Simba jinsi ya kuendea hii michuano mikubwa. Simba namuona akienda kuwaonea vibaya mno kwenye hii hapa shirikisho. Na namuona mtu ambaye ana compete kwenda nusu finali, robo finali, Simba na nguvu anayoitumia kwenye klabu bingwa. Mimi sishangai Simba kumuona hata finali kwa shirikisho msimu unaokuja. Kabisa kabisa. Wala sishangai. Na itakuwa Simba hata akichukua ubingwa wa shirikisho, kwa hadhi aliyofikia Simba, askai na kupita barabarani kwanza kushangilia. Level ya Simba si ya shirikisho. Ni mistake ambayo kaifanya kadondokea huku. Kwa maana hata kama atachukua, na hii nawaambia Ahmed Ally ambaye ndo msemaji wa Simba, maana wao ndo wanaanzisha hamasa kama anachokifanya Ally Kamwe kwa akichukua kombe anazunguka. Sasa namwambia kabisa Ahmed Ally kwamba ukichukua shirikisho usianze kutamba sana, jua umepoteza
Umesema sio hadhi yao na hautopenda kuona wakilitembeza kama itatokea wamelichukua, lakini kumbuka hawajawahi kulichukua hata mara moja.
kabisa. Hajawahi kuchukua hata siku moja. Lakini hadhi ya Simba sasa sio shirikisho. Hadhi ya Simba sio shirikisho. Hadhi ya Simba sasa ni klabu bingwa. Yaani leo mo hela anazoziwekeza zote hizi kwa ajili ya kucompete shirikisho? Hapana. Value ya shirikisho ni ndogo mno kuliko klabu bingwa. Kwa maana nitashangaa sana Ahmed Ally akishangilia. Na naamini Ahmed Ally kwa sababu anaijua hadhi ya timu yake, akichukua shirikisho, akifika finali shirikisho, haitakuwa big story. Hata kwa washabiki wa Simba, washabiki wa Simba ni waelewa sana kwamba wanajua hii shirikisho sio hadhi yetu. Kwa maana sitokuja kuona mshabiki au Ahmed Ally akianzisha hamasa leo akichukua klabu nani shirikisho. Shirikisho ni level ndogo kabisa. Yaani leo vitimu unavyoenda kushindana navyo, vitimu vinatoka si Somalia huko si wapi, afu leo uchukue shirikisho uanze kutamba serious. Katambe kwa kina Mamelodi, kwa kina Al Ahly, lakini sio vitimu hivi vidogo hivi. Hapana, haiwezekani. Kwa maana Simba ni hadhi aliyofikia kubwa na shirikisho sio hadhi yake, ni mistake ambayo imetokea. Sawa, inabidi ashiriki tu hiyo michuano, lakini si level yake kuchezea hiyo michuano ya shirikisho kabisa.
Tumalizie, waambie, unawaambia nini watazamaji wako ambao wanakutazama mpaka sasa hivi kupitia channel hii ya Mawengi?
Mimi nishawaambia kwamba mpira ni kitu ambacho huwezi kusema uongo. Yaani mpira unaonekana. Yaani wewe leo nikisema Aziz Ki sio mchezaji mzuri, wakati data zake zimeonyesha Aziz Ki alichokifanya, utakuja kuonekana ni mtu wa ajabu kabisa. Kitu kinachozungumziwa mpira ni kitu cha wazi, ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa maana mimi ninachowaambia hao wafuatiliaji wa mpira wapende kukubaliana na ukweli pindi labda timu yao au timu wanazozipenda zinapopitia vipindi. Kama mfano wa klabu ya Simba, wakubali msimu uliopita ulikuwa mbovu na sio kuanza kuangalia viongozi walifanya nini, wachezaji walikuwa wabovu. Kwa maana hiyo mimi ninachotoka kuwaambia, wapende kufuatilia mpira na wasipende kuweka mapenzi mbele. Wakiweka mapenzi mbele wataharibu kila siku. Watakuwa wanaona kila mtu adui. Yaani kila mtu anapozungumzia timu yake ataonekana huyu jamaa huyu ana chuki na timu yetu. Hapana, waweke uwazi wa kweli kwamba timu yetu mbovu, hiki anachosema huyu jamaa ni cha kweli. Sio umeelewa? Lakini wakiweka mapenzi bila kujua timu yao ilipo au wachezaji waliokopo nao, basi watakuwa wanaharibu kila siku. Kwa maana hiyo wapende kuwa wa kweli na kuona kweli timu yetu labda haiko bora, kweli wakubali ukweli. Usimchukulie uadui mtu wa kukwambia ukweli. Anayekuambia ukweli ndio anayekupenda wewe.
Bana, huyu ni Mr Champions na amesema kwamba mpira ni kitu cha wazi. Hii ni Mawengi TV, endelea kusubscribe.